Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umeona hii picha ya watu wawili nimeweka hapa. Nimeweka Guyo mwenyewe. Hey, governor wa Isiolo sio Marsabit ya. Na tumeweka former deputy president. Sasa ni leader ya opposition after kutemwa, after kutolewa chakula kwa mdomo, wacha kwa mkono, hata wacha kwa kijiko, hata wacha kwa meza, imetolewa kwa mkono, kwa mdomo, hata imetolewa kwa tumbo, imetolewa chakula kwa tumbo, kwa sababu alikuwa 2 years. Mimi nauliza swali, hao wanaume wawili unaona hapo, nani mjinga kwa politics? Nimeuliza swali, sijatokana mtu. Nani mjinga kwa politics? Nani kumbafu hapa kwa politics? Nani ajui politics kwa hao vijana wawili? Kwa sababu maendeleo wote wafanyi maendeleo. Hao wanaume wawili kwa politics, nani mjinga? Nani kumbafu? Nani hawezi linda kiti yake? Nani anaweza linda kiti yake? Nani anajua politics? Nani ajui politics? Nani anajua ni nini politics? Na nani anajua ni nini politics? Sio ndio swali nimeuliza hapo. Alafu sasa wacha niwachambue one by one. Wacha niwaambieni. Unaona Guyo? Guyo is a smart man. Ameshinda hii Gachagua. Ameshinda hii Chokora ya Mount Kenya. Ameshinda hii Nguruwe ya Mount Kenya. Ameshinda huu kabila ya Mount Kenya. Ameshinda huyu Gachagua ambao baba yake na yeye walichukua oath in 1969 kutembea uchi, kulani jamii ya Wajaluo, kukasi jamii ya Wajaluo. Gachagua ni mmoja wao walitembea uchi wakati walikuwa wanachukua hiyo oath Kiambu pale. Walichimba hizo oath makalabas, waliweka pale hizo vitu walifunga masiriri walifunga pale. Huyu jamaa hajui siasa, hajui politics nini Gachagua. Guyo, nani alijua Guyo? Maseneta watakosa kumpichi. Jamaa ametumia pesa akina Sifuna ambao wanajifanyanga wanatetea wananchi, wamerambishwa. Kila mtu amekula 10 10 10 10 10 10. Kila mtu amekula 10 10 10 10 15 15 15 15. Kila mtu amekula 20 20 20 20 20. Ndio asimpichi. Wamerambishwa mizuri, seneta mzima amerambishwa. Vile Guyo alikuwa anaongea na seneta wakikutana, madharau, mara ameleta chupa, mara ameongelesha vibaya, mara hajakuja, mara amejibu vibaya. Hebu niambieni, nani alijua maseneta wale wataenda kukosa kupitch Guyo? Tungini ukweli, nani alijua seneta wanaenda kukosa kupitch Guyo? MC walifanya kazi yao. Hiyo propaganda maseneta wanaleta MC sio haja qualify, hajafanya vizuri, hiyo ni kurambishwa mtu wangu. Wamekunywa maziwa ambayo hajaongezwa maji, wamekunywa asali ambayo hajaongezwa sukari. Wameletewa chakula high class. Nani alijua senator wanaenda kusave Guyo? Tuongeeni ukweli. Guyo ametumia hela ili kusave kiti yake ambao Gachagua alishindwa kutumia hiyo hela kusave kiti yake. Yeye alipichwa kama chokora, alipichwa kama mtu hajui chochote. Guyo ametumia hela ili kubaki kama governor. Sasa hii Gachagua angetumia pesa yake angekuwa kama DP bado. Angekuwa kama Ruto vile Ruto alibaki kusumbua Ruto na ako ndani na anakula mshahara. Sasa hii akuli mshahara. Hana security. Ruto alitumia uhuru yote kwa sababu Ruto ndio siasa, bila siasa inaendelea. Nani alijua senator wanaenda kusave Guyo? Guyo is a smart man bana. Guyo is a smart man. Guyo is a smart man. Gachagua is not a smart man in politics. Gachagua anakuja na hasira na feelings na ukabila. Guyo is a smart man. Guyo, hani Guyo amerambisha maseneta bwana, maseneta wote.